Mkoani Dar es Salaam imekamilisha ujenzi wa madarasa kupitia fedha zilizotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kiasi cha shilingi bilioni 6.2 maarufu kama Pochi la Mama, ambapo wilaya hiyo imeanza kupokea madawati yaliyotengenezwa kwa fedha hizo ili yatumike shule zitakapofunguliwa Januari 9 mwaka huu. Hamisi Suleiman anaripoti zaidi.
Mkuu wa wilaya Ilala Ng'wilabuzu Ludigija amezindua mpango huo wa kupokea madawati katika shule ya sekondari ya Nguvu Mpya iliyopo Chanika na kuhakikishia wazazi na wananchi wote kuwa wanafunzi wote wataingia darasani huku miundombinu yote ikiwa imekamilika.
Ongeze sana kwa hatua hii nzuri ambayo mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ameeleza, na mimi niombe niwatoe wasiwasi wazazi, wananchi, watoto wetu ambao wamechaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza kuanzia Jumatatu ambapo shule zinaenda kufunguliwa kwenye halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam, hakuna mtoto atakayeshindwa kuingia shuleni kwa sababu ya madarasa.
Kwa hiyo halmashauri ilijipanga katika sehemu ya fedha ambazo zilikuwa zimetengwa kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, lakini na yenyewe pia ikitambua upungufu wa madawati uliokuwepo, ilitenga fedha kiasi cha shilingi milioni 700 kwa ajili ya utengenezaji wa madawati. Kwa hiyo nikuhakikishie tu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na viongozi kwamba madarasa yote yaliyojengwa yatakuwa na kiti na dawati ili mwanafunzi aweze kusoma kwa huru na kuwa na usikivu wa kutosha.
Mbunge wa jimbo la Ukonga Jerry Silaa pamoja na diwani wa kata ya Chanika Ojambi Masaburi wakatoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kwa kidhati tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuleta fedha. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya umesema vizuri. Umesema katika shilingi bilioni 12 zilizokuja kwenye mkoa wa Dar es Salaam, bilioni 6.2 sawa na madarasa 310 zimekuja halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Na katika hizo bilioni 602, asilimia 75, bilioni 4 milioni 640 zimekuja jimbo la Ukonga. Tunasema asante sana.
Kabisa sisi watu wa Chanika tumekuwa na changamoto kwa muda mrefu ya madarasa, lakini leo tunasema tumekwenda kutatua matatizo ya mama, kwa maana mama na akina baba, kwa maana ya wazazi, kuhakikisha kwamba watoto wetu ama wadogo zetu wanapata elimu ambayo imekuwa ikikusudiwa na kila mmoja wetu katika mashule mengine ya kimataifa.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni jambo kubwa sana leo hii unaweza kwenda kuwasaidia sasa walimu wetu katika ufundishaji wao. Kwa hiyo tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais, tutavitunza na atuletee misaada zaidi.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Naam, asante sana Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo. Mtazamaji.